Twumvise yuko ngo Allah yohereje umumarayika wiwe Yohereje abamarayika babiri.
Babiri.
Ngo Allah yarungitse abamarayika babiri ngo baze kwigisha abantu kuroga. None nimba Allah yarungitse abamarayika babiri ngo baze kwigisha abantu kuroga, ababigishije bari abayisilamu?
Yeah, ukisoma andiko, tuisome hiyo andiko ili tufafanue vizuri. Allah ametuma Haruta na Maruta katika nchi ya Babeli kufundisha watu Uislamu, nani uchawi.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.
Ibintu birakomeye cyane kandi mwumvise ko ibintu bihambaye kandi inyigisho ni inyigisho zikomeye cyane, ariko nanjye ndafise ikibazo.
Okay, unasema maswali, una swali, karibu kwa swali.
Muhamadi bamwinjije idini, bamwinjije idini. Muhamadi yinjije shetani mu idini.
Muhammad Ndiyo.
Mu yandi majambo yaramubatije.
Ndiyo.
Aca amushyira mu idini.
Ndiyo.
Amugira umuyisilamu.
Ndiyo.
Ariko kandi wavuze yuko iyo umuntu yari yitwa Yohana agiye kuba umumizirima bamwita nka Ramazani. None wa mugani shetani mu idini yaciye yitwa ngo iki?
Hiyo ni swali na mimi hata nimeuliza Waislamu watakaye tusikiliza hiyo swali niliwauliza. Na ndio maana nimemalizia kusema mtu akiingia dini anapewa jina. Hawamkubali abaki na jina lile ya Kikristo. Kama alikuwa ni Mkristo, hawamkubali kubakia na lile jina ya Kikristo. Mara ni lazima wampatie jina inayoambatana na Kiislamu. Sasa hiyo swali nauliza Muislamu, kama gisa umeniuliza na mimi naelekeza kwa Uislamu. Shetani wakati ameingia dini, Muhammad kulingana na hadithi tumesoma Asili ya Majini ukurasa wake wa 20, Muhammad alisilimisha shetani na akakuwa Muislamu. Ni jina gani Muhammad kapatia shetani? Natamani Muislamu mwenye yuko hapa nisikilize. Tusubirie majibu kwa wasikilizaji, kwa asante kwa Waislamu.
Ikibazo Ikibazo kindi canteye amakenga, numvise usoma igitabo c'amajini.
Yes.
Muri Bibiliya nta gitabo c'amajini kibaho.
Hakuna na kitakuwepo.
Kubera ko abayisilamu bavuga ko basenga Imana, bakavuga ko dusenga Imana imwe. Twebwe muri Bibiliya nta gitabo c'amajini tugira. Kandi twebwe abakristo tuzi ko amajini yose ari mabi. None gute bobo basenga bafise igitabo c'amajini?
Swali lako ni nzuri, naweza kurudilia kwa wenye wanasikia Kiswahili kwa sema sisi kwa Biblia hauwezi pata kitabu cha majini. Na Waislamu hapa wanasema kwa Qur'ani kwenye kitabu cha majini. Na majini kwa mtazamo wa Kristo na Waislamu tuna mtazamo tofauti kulingana na majini. Waislamu wanasema Mungu aliumba jini kulingana na Qur'ani. Mungu aliumba wanadamu na majini ili wapate kumwabudu. Kulingana na Qur'ani, Mungu aliumba jini kama kiumbe kingine na akaumba na binadamu ili wote na majini na Waislamu wapate kuabudu Mungu. Lakini kwa mtazamo wetu si hivyo. Sisi tunajua majini ni walikuwa wa malaika. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12, kulikuwa vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika wake akapigana na huyo joka. Kisha ule joka na malaika wake wakashushwa, wakaangushwa. Sasa ni kupitia hapo sasa ndio hao wanaitwa majini, malaika walio hasi. Leo ndio tunaita majini ama mapepo machafu. Neno jini ni neno limetoka mkigiriki. Likakuwa likaambatana mkiarabu. Wakaita ni jini, lakini imeanzia mkigiriki. Niko na Qur'ani ya Kifaransa inaonyesha hivyo. Sasa cha ajabu kwa Waislamu wanasema Mungu ameumba majini ili waabudu, lakini ninaweza kusomea andiko moja ikisema kama Waislamu wanajidanganya hapo kusema kama majini yaliamini Qur'ani na wakakuwa Waislamu. Tukisoma Sura Al-Bakara sura ya 12, sikiliza kuhusu hiyo swali lako la majini. Kuna utofauti na mtazamo wa Waislamu kise wanaamini hayo maneno kusema kuna majini mazuri na majini mabaya. Sura ya Al-Bakara sura ya pili Sura ya pili aya yake ya 13 wanasema hivi, naomba nisikilize sana hapa kwa makini. Na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema ho, tumeamini kama walivyoamini wale wapumbavu. Haya ni majini. Ukiendelea hapo juu utaona kama ni majini wako nazungumza hapa. Akasema wametuambia tuamini kama vile watu walioamini. Majini anasema watu ni wale watu wanaonekana, majini yenyewe haionekani. So, hii sura Al-Bakara 13 nasema walituambia na sisi tuamini kama vile wale watu walioamini. Sasa cha ajabu wakasema wakakubali, ndiyo tunaamini kama vile wale wapumbavu waliamini. Majini wanasema watu ni wapumbavu kwa sababu waliamini wasiokujua. Hakika wao ndio wapumbavu lakini hawajui. Majini anasema na sisi tuliamini kama vile wapumbavu waliamini lakini hawajui. 14 Al-Bakara 2:14 yake inasema hivi, na wanapokutana na walioamini husema, maanake majini wenyewe wanakutanana sasa, wanaanza kusema tumeamini. Wakati maanake sasa watu na majini wanakutanana wanasema tumeamini, maanake wanawafanyia ziaka ya kusema kama tumeamini, lakini majini hajaamini. Aseme tunasema tunapokutana tunasema tumeamini. Wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema sasa majini kwa majini wanapokutanana sasa. Hapo unaonyesha kama wakati majini yanakutanana na watu wanasema tumeamini, maana wanakuwa Waislamu. Lakini wakati wanaenda sasa kwenye msemo yao majini kwa majini, wanasema wanapokutana peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi tumewachezea sherehe tu. Ikifika kwa majini wenzao wanasema si tuko pamoja na nyinyi, lakini wale tunawachezesha tu. Maanake wale watu wanasema kama waliamini, kumbe ni uongo, wanawachezesha sherehe tu. Sasa hii ukisoma 15 sema Mwenyezi Mungu atawalipa sherehe yao na wakuacha katika utopofu wakidangana na ovyo na wakitangatanga ovyo. Sasa kumbe majini hajawahi kuamini. Hata kama leo kuna kuwa sura ya majini, lakini majini yanawachezea watu. Wanasema tunaamini, kumbe wanapojirudilia yao nyuma wakasema bado hatujaamini, tulikuwa nawachezesha tu. Ni hapo kama naweza sema hapo. Sasa kwa mtazamo wa Kikristo sisi hatuamini kama kuna majini mazuri na majini mabaya. Majini yote ni mabaya. Na ukisoma kitabu cha Walawi, Mungu anasema tusifanye uhusiano na majini. Sasa kwa hiyo Waislamu wanaambatana na majini sana, lakini katika Ukristo majini ni adui, ni shetani.
Ati Abaisilamu bafatanye n'amajini cyane, atariko Abakristo amajini n'abansi bacu.
Na point inaweza kuongezea katika Uislamu umejengwa kwa majini.
Kandi ico nokongerako, mu Buyisilamu Bwubakiye ku majini.
Ulisikia hata kwa mitandao Sheikh Sule anasema
Ata Sheikh Sule nawe ngo arabivuga, nawe ngo atunze amajini,
anafuga majini, anauza majini kama njiwa, kama kuku.
ngo Agurisha amajini nk'ugurisha inuma.
Sasa katika Uislamu bila majini hakuna Uislamu.
Rero mu Bayisilamu ata majini nta n'Ubuyisilamu bubaho.
Ni kama vile hakuna Roho Mtakatifu, hakuna Ukristo.
Ni nka kurya ata Mpwemu Yera ubukristo ntibushoboka.
Aya, asante.
Abakunzi ba Arimaso TV, harahiye haratokombeye. Ikindi kibazo ca nyuma turangiza kino kiganiro, twumvise yuko ngo Allah yohereje umumarayika wiwe Yohereje abamarayika babiri.
Babiri.
Ngo Allah yarungitse abamarayika babiri ngo baze kwigisha abantu kuroga. None nimba Allah yarungitse abamarayika babiri ngo baze kwigisha abantu kuroga, ababigishije bari abayisilamu?
Yeah, ukisoma andiko, tuisome hiyo andiko ili tufafanue vizuri. Allah ametuma Haruta na Maruta katika nchi ya Babeli kufundisha watu Uislamu, nani uchawi. Lakini sasa cha ajabu, tukisoma hii andiko inasema nini? Malaika hao, cha kwanza ni cha mshangao kuona Allah Mungu mtakatifu atume malaika akuifundisha watu uchawi. Hicho ni mshangao, na ndio mimi imenitia shaka kusema huyu Mungu ni Mungu gani ili akuje kufundisha watu uchawi. Je, tukiangalia sasa inakuwaje sasa je, kama kulingana na swali lako, je, walikuwa Waislamu?
Mimi naweza sema ndiyo kwa ngambo moja na hapana kwa ngambo ingine. Hapana kwa ngambo ingine, kwa sababu Babiloni pale hapo kwa Uislamu. Kwa ngambo ingine ndiyo, kwa sababu tunaona uchawi katika Uislamu. Uchawi unazama sana katika Uislamu. Na ukisoma hii ufafanuzi ya hii aya inasema, basi asema Suleiman alitajwa hapa ni Nabii Suleiman. Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Basi na hao wachawi wa Kiislamu unamsababisha Nabii Suleiman hizo elimu zao za uchawi. Inaonekana sasa hapa wachawi wa Kiislamu ndio wanampatia sasa Suleiman elimu yao ya uchawi.
Kumbe Qur'ani inathibitisha kama kuna wachawi wa Kiislamu.
Yes, Qur'ani inasema hivyo. Na hao wachawi wa Kiislamu. Sasa nayo sema kwa ngambo nyingine sasa kusema ndiyo, kwa sababu uchawi katika Uislamu uko zaidi. Hata kuna aya nyingi katika Qur'ani inaonesha Waislamu na Muhammad mwenyewe katumika na uchawi. Nikisoma aya 74, niruhusu nisome andiko hiyo. 74, ukisoma andiko yake aya yake ya 23 hapa, 24. 24 anasema 74 24 anasema na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulinukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani. Hayakuwa haya anayosema ile ni kauli ya binadamu. Qur'ani inasema kama Muhammad akakuja na Uislamu na uchawi.
Qur'ani ivuga ko Muhammad yaje n'uburozi.
Na uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa tena
kandi ubwo burozi bwavuye ku barozi bakomeye cyane ba kera.
Sasa hii inaonyesha kama kuna uhusiano mkubwa sana katika Uislamu na uchawi.
Hama birerekana ko hariho ukunywana cyane n'uburozi n'abayisilamu.
Nikubalie nisome hii andiko pia ya kuonesha uhusiano mkubwa katika Uislamu na uchawi. Ukisoma sura ya 6, Surat Nam, aya yake ya 7, aya yake ya 7. Sura ya 6 aya yake ya 7 nasema hivi: na lau tungekuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka na kuyagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka waliokufuru wangilisema haya si chochote ila ni uchawi dhahiri. Hii andiko inaonyesha kama Muhammad angepokea maandishi ya Qur'ani kwa makaratasi,
Ngo ivyanditswe vyerekana ngo iyo Muhammad yakira ivyanditswe vya Qur'ani mu mpapuro, Bari kuvuga ngo n'uburozi.
wangesema ni uchawi. Sasa swali nauliza, Waislamu unaniuliza, Qur'ani hii, Qur'ani niko haya, hii Qur'ani niko nayo ni kwa makaratasi ama si kwa makaratasi?
Ikibazo mbaza Abayisilamu mu ndaba, iyi Qur'ani mfise Ni mu mpapuro canke si mu mpapuro?
Kama vile wewe unaona ni kwa nini?
Je ndabona ari impapuro.
Sasa ikiwa kulingana na andiko hili tunasoma,
Bivanye n'iki canditswe dusomye,
Qur'ani iko kwa makaratasi, maana yake inakuwa nini?
I Qur'ani mu mpapuro bisigura ko n'uburozi.
Inakuwa ni uchawi, kwa sababu wanasema tungeteremsha Qur'ani kwa makaratasi, wangesema ni uchawi zaidi. Sasa tunaona Qur'ani iko kwa makaratasi, maana yake Qur'ani ni uchawi. Sasa kuna uhusiano hapo wa uchawi na Uislamu.
Ataho rero hariho kunywana cane ku Bisilamu n'uburozi.
Na ndio maana kuona kama kuna vipindi sana vya uchawi katika Uislamu. Ukisoma hii sura ya 6 tu 40 yake 41 40 inasema, na haya yanaonyesha kuwa makafiri wa dhama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa dhama hizi. Wanasema afadhali Waislamu wa dhama zile walikuwa afadhali katika itikadi yao wa uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko Waislamu wa zama hizi, wa nyakati kama hizi. Hii ni aya ya sura ya 6 40 44 na moja ufafanuzi wake. Sasa kuliko hao Waislamu wa dhama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini. Huwa kila akiitikadi balaa ndipo wanaposhindadi kuwaomba hao wakamwacha Mwenyezi Mungu. Inaona sasa kama kumbe Waislamu hii ni ibada ya kichawi, kwenda kwenye makaburi, kwenda kuabudu mizimu.
Aho kuno gusenga gufatanye no kuroga, kuja gusenga imva
Hii ni ibada ya kichawi. Sasa unaona kama kuna uhusiano mkubwa sana wa kichawi katika Uislamu. Nikubalie nikuonyeshe ingine andiko kulingana na swali lako uliouliza. Sura ya 12 aya yake ya 106 inasema hivi, 16 inasema hivi, kulingana na swali lako uliouliza, na wengi katika wao huamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina. Aseme hawaamini Mwenyezi Mungu na huku wanatia ushirikina.
Ntibashobora kwizera Imana badashizemo n'uburozi.
Unasema na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia. Unasema hata hapa kwetu, inamaanisha hapa kwetu Bujumbura Waislamu wanafuata Uislamu na wanatia ushirikina.
Ati ngaha iwacu Bujumbura abayisilamu bose bakora Ubuisilamu bagaca bakora n'amangetengete y'uburozi.
Sasa hii ni andiko ya Qur'ani.
Ati iki ni icanditswe ca Korani.
Ndivyo inaonyesha kama uhusiano mkubwa sana katika Uislamu na uchawi.
Yerekana ukunywana cane hagati y'Ubuisilamu n'uburozi.
Na ni kweli Unapotizama, ukifanya utafiti,
Kandi ubigize ubushakashatsi ukaraba, abapfumu bose,
wafumu wote katika kama Bujumbura kama kuna wafumu 100, utakuta 80 wako 80 ni Waislamu.
nimba Bujumbura hari abapfumu 100, Usanga 80 ari abayisilamu.
Na ukienda kama huko Mabuyenzi, mawapi, wanaocheza mizuka, wanaopiga vitu vya kuraguza utakuta ni Waislamu.
Ugiye mu Buyenzi, abatamba imizuka, Abapfumu baragura bose n'abayisilamu.
Sehemu kubwa ya ushirikina na uchawi ni Waislamu.
Ibice binini vy'amangetengete no kuroga n'abayisilamu.
Ndio unaweza pata hata kwa Wakristo wachawi
Ego, wogera mu bakristo ugasanga ari abarozi,
na wasiokuwa Wakristo wapagani wachawi, lakini sehemu kubwa
n'abatari abakristo b'abapagani bakaba abarozi, ariko igice kininiya usanga ari mu bayisilamu.
ni kwa Waislamu. Na ukisikia uende kwenye miji ya Waislamu, utasikia fasi fulani kuna wachawi.
Ugiye mu bisagara vy'abayisilamu, usanga ahantu kanaka hari abarozi.
Na ukienda hata Tanzania kuna masehemu mikoa ina sifa ya uchawi na ni Waislamu.
Naho uja muri Tanzania, hari ahantu hari intara hazwi cane handitse amateka ku burozi.
Ukienda kama vile Matanga, mawapi, wanakuambia ni wachawi zaidi, na ni sehemu kubwa ya wachawi.
Ugiye Tanga, babwira ngo n'abarozi bakomeye, kandi n'ahantu hakomeye h'abarozi.
Ukienda kwa Zanzibar kwambia kuna uchawi wa ajabu,
Ugiye Zanzibar bakubwira ko hari uburozi bukomeye.
ni sehemu ya Waislamu.
Ibi bibanza bikomeye vy'abayisilamu,
Sasa kuna uhusiano mkubwa sana kwa uchawi na Uislamu
hari kunywana no kuroga n'ubuyisilamu.
kulingana na swali lako. Asante.
Bakunzi bari Maso TV, murabona ko ibintu birakomeye cyane. Ntabwo twataye umwanya kwari kugira ngo tugufashe nawe uriko uradukurikirana ugire ico utahuye. Mu kurangiza kino kiganiro, umutumire wacu adasanzwe, hari ijambo rya nyuma wabwira abakunzi ba Arimaso TV?
Ya, mimi nashukuru kwa muda huu wa kwenda kuchangia. Hii ni sehemu ya kwanza tu ama ya pili tutakayofuatilia, lakini na tutaendelea tunachambua kuhusu masomo mengine tutaenda kujifunza baadaye. Yenye mimi naandalia watu wa hii TV yetu Arimaso TV ili wapate kuelimika. Sisi tuko hapa ili tupate kufunza watu wapate kujua ukweli. Kwa hiyo kwa jinsi Waislamu wanaposema mambo mengi, leo tumejifunza kuhusu huyu Mungu anayeabudiwa na Waislamu, lakini somo tutakayejifunza baadaye, Bwana akitupatia nafasi, na ndio maana kwamba usubscribe ili upate nini, upate kujua yatakayofuatilia.
Apate maemission.
Hivi tumejifunza kuhusu huyu Mungu anayeabudiwa na Waislamu. Nimemalizia kusema neno Allah maana yake Mungu kwa Kiarabu, kwa Kiswahili ni Mungu. Na nikasema kama unaposema Mungu tu haujatosha, haujakamilisha kitu, lakini tujue huyu Mungu ni Mungu gani, kwa sababu Mwarabu Mkristo anasema naye Allahu Akbar, anamaanisha Mungu mkuu, na pia Mwarabu Muislamu anasema pia na Allahu Akbar. Lakini swali linabakia hapa, huyu Mungu anayesema ni Mungu gani? Na ndio maana tumepata fursa leo kuchambua kulingana na Qur'ani na hadithi za Mtume, tujue huyu Allah anayeabudiwa na Waislamu. Ndio maana nimeweka Allah anayeabudiwa na Waislamu, kwa sababu hata Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Kutoka inasema usiabudu miungu mingine, inamaanisha kuna miungu. Sasa kwa hiyo ni lazima tujifunze vizuri, tutambue huyu Mungu Waislamu wanayeabudu. Je, tunaabudu Mungu moja? Ndio swali lilikuwa pale. Kwa hiyo wewe mwenyewe umetufuatilia, umesikia huyu Mungu wa Uislamu kulingana na maandiko, na wewe mwenyewe utajua wapi utasema huyu Mungu wa Waislamu si Mungu mmoja tunayoabudu wa Kristo ama ni Mungu mmoja. Kwa hiyo naomba usubscribe ili upate kuelewa Kwa sababu somo la kufuata tutaenda kujifunza jinsi Waislamu wanamsema huyu Yesu katika Qur'an. Huyu Yesu wanamsema ni nani? Wanasema ni Isa bin Mariam. Na tunajua kama Qur'ani inasema usimwite mtoto kwa ubini wa mama yake, usimwite mtoto kwa nani? Kwa mama yake. Qur'ani inakataa hivyo. Sasa umuite kwa ubini wa baba yake, na kama haujui baba yake umuite ni ndugu ama rafiki. Sasa kwa nini wanamuita Isa bin Mariam? Hiyo tutaenda kumuona huyu Yesu, na wanasema Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu tu, lakini tunajikuta ndani ya Qur'ani Yesu anasemeka zaidi ya utume ama zaidi ya kuwa nabii. Hiyo ni kipindi ya kufuata, tutaenda kusikia. Pia tutaenda kujifunza huyu Yesu wanasema si Mungu, wanakataa. Je, Qur'ani inaonyesha kama Yesu ni Mungu? Qur'ani tutaenda kujifunza, je, Yesu ni Mungu ndani ya Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani inakanusha kama Yesu ni Mungu. Hiyo ni kipindi kingine tutaenda kujifunza wakati tutakayofuata. Je, Qur'ani inakataa kama Yesu hajakufa? Wanasema hawakumsulubu, walimubabaishia mtu mwingine. Je, haya madai ni kweli? Qur'ani inasema nini? Je, kweli Yesu amekufa kulingana na Qur'ani? Haya tutaenda kuyaona baadaye. Na picha nyingine, Waislamu wengi wanasema Biblia imeharibiwa. Wakisoma Yeremia 8:8, Biblia imeharibiwa, Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini tutaenda kuonesha ukubwa wa Biblia ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasema Biblia ni kitabu cha nani? Kimetoka. Kwa hiyo sasa tutaenda kufafanua pia Qur'ani inasema nini kuhusu Biblia, kwa sababu Waislamu wengi wanasema Yeremia 8:8, wanasema Biblia imeharibiwa, na hapo 8:8 inasema mambo ya Taurati. Cha ajabu Waislamu wanasema kama Taurati imeharibiwa, na Waislamu wanasema wanaamini vitabu vinne, wanaamini Taurati, wanaamini Zaburi, Injili na Qur'ani. Sasa hiyo Taurati imeharibiwa kwenye Yeremia 8:8, ni Taurati gani nyinyi mnaamini na imeharibiwa kwenye Qur'ani? Na Qur'ani inasema hakuna mwenye anaweza kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni somo tutaenda kuona baadaye, Mungu akitupatia nafasi. Wewe subscribe tu ili ufuatilie maemission itakayofuatilia, ili upate kufuata hii mlolongo wa masomo tunaenda kujifunza. Tutaenda kuona gisi walisema pale kama wanasema kama Biblia imeharibiwa kulingana na Yeremia 8:8. Tutaenda kuangalia ndani ya Qur'ani, tuangalie Biblia inasema nini. Qur'ani inasema nini kuhusu Biblia. Na pointi nyingine tunaenda kujifunza kuangalia utume wa Muhammad. Utume wa Muhammad kulingana na Qur'ani, kwa sababu utume wa Muhammad Waislamu wanasema ni nabii, mtume wa mwisho, sijui kama ni profesa wa daraja, sijui namna gani. Sasa tuangalie Qur'ani, je, inamjua kweli ni mtume kabisa wa Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani? Kwa sababu kulingana na Biblia itaonesha huyu Muhammad ni nani, na pia Qur'ani itatuonyesha kama ni nani. Kama gisi tumesikia pale amezaliwa na shetani, shetani anamwamuru, shetani sijui na tutaangalia utume wake iko namna gani. Na pointi ya mwisho tutaenda kujifunza uungu wa Yesu katika Biblia. Je, Yesu Biblia inasema nini? Kwa sababu sisi tunasema Yesu ni Mungu kulingana na maandiko. Hizo zote ni matopiki tunaenda kujifunza ili mpate kufaidika. Na ndio maana usipitwe, usubscribe ili usipitwe na mapindi vyote vitakayopitikana ili upate kufaidika. Asante kwa tukijaliwa na Mwenyezi Mungu. Asante ndugu yangu.
Urakoze cyane bakunzi ba Arimaso TV, ibintu murumva ko bikomeye cyane kandi wari umunezero udasanzwe. Ubandanye gukora subscribe kandi mugire amakomantere kugira ngo tubone ingene mwumva canke mutahura ibiganiro vya Arimaso TV. Rero naha tugejeje, ariko kandi mwumvise ko tukibandanya hari n'ibindi vyinshi. Mugire aho muba mwubahwe. Ciao ciao.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.